Ikiwa ni wiki ya maadhimisho ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwa Hifadhi ya Taifa ya Mikumi, ambapo Kamishna Msaidizi Uhifadhi wa Kanda ya Mashariki kwa kushirikiana na wananchi wameweza kufanya usafi katika soko la Green lililopo mji wa Mikumi wilaya ya Kilosa. Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa zoezi hilo, Kamishna Msaidizi wa Uhifadhi Kanda ya Mashariki John Nyamuhanga amesema lengo ni kuhamasisha wananchi katika kuendelea kutunza na kuhifadhi maliasili mbalimbali zilizopo nchini ili kukuza zaidi utalii kwa kuweka mazingira yanayozunguka hifadhi katika hali ya usafi.
Kwa hiyo tukafikiri ni vyema kutumia fursa hii ya hii hifadhi kufikisha miaka 60, basi kuambia umma kwamba hifadhi za taifa zipo kwa ajili ya shughuli za uhifadhi, lakini pia kwa ajili ya shughuli za utalii, na yote haya ni kwa malengo ya kuhakikisha kwamba utalii na uhifadhi basi unachangia katika pato kubwa la nchi yetu, lakini pia unachangia katika kulinda mali asili hii kwa faida ya sasa na kwa faida ya vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo siku ya leo tuko hapa katika kijiji hiki cha Mikumi, kijiji ambacho kiko jirani kabisa na hifadhi ya taifa ya Mikumi. Kwa hiyo tukafikiri ni vyema tuje hapa sokoni kuweza kuhamasisha na kushiriki katika kufanya usafi eneo hili na kuwaasa Watanzania na wananchi hasa wa eneo hili kuhakikisha kwamba wanaendeleza shughuli za usafi na eneo hili linakuwa ni safi. Hata pale wageni wanapotembelea eneo hili, basi wanakuja kwenye eneo ambalo wana uhakika na afya zao.
Hivyo basi naomba kuwaalika tena, tutakuwa na zoezi kama hili tarehe 28 mwezi huu kwa ajili sasa ya kipande cha barabara ambayo inapita hifadhini kwetu. Hivyo nawakaribisha sana wananchi, nawakaribisha Watanzania wote tuje tushiriki zoezi hilo kwa ajili ya kufanya usafi kama mwendelezo wa siku rasmi ya tarehe 31 mwezi wa 8 ambapo itakuwa ndio siku ya kilele cha shughuli yetu ya kutimiza miaka 60 tangu kuanzishwa kwa hifadhi ya 1964.
Nao baadhi ya wananchi ambao ni wafanyabiashara katika soko hilo wamepongeza jitihada zilizofanywa na uongozi wa hifadhi, ambapo wameeleza hatua hiyo itakavyosaidia katika kuongeza mashirikiano baina yao na kuahidi kuendelea kuweka mazingira yao katika hali ya usafi.
Kwa kweli leo mkuu wa hifadhi ametufanyia haki nzuri ambayo ndio msingi wa ujirani mwema uliofanyika wa hifadhi, kuja kutufanyia usafi katika soko letu. Kwa sababu hivi anapokuja anakuja kutengeneza ujamaa, ujirani, yani undugu, kwamba yeye ni mkazi wa Mikumi na hifadhi hii ni watu wa Mikumi. Yeye amekuja kufanya urafiki mkubwa sana na watu wa Mikumi kwa siku ya leo hii, ujamaa aliofanya leo kwa kunusuru afya za wanadamu wa Mikumi. Amefanya jambo kubwa sana. Kwa hususan hii jambo la kuondoa taka ni jambo kubwa sana kwa afya za watu wa Mikumi.
Hapo awali palikuwa pana mazingira si safi sana, matakataka na nini, lakini kwa sasa hivi hifadhi ya Mikumi imekuja, tumeshughulika kwa pamoja, wametusaidia kufanya kazi kwa pamoja, eneo letu limekuwa safi.
Tunafikiria jambo hili litakuwa ni endelevu. Itakuwa ni endelevu kwa sababu usafi ndio kitu muhimu sana kulinda mazingira yetu. Kwa hiyo tunafikiri usafi utakuwa ni wa kila mwezi tutakuwa tunafanya angalau mara moja.
Anita Chali, TSN, Morogoro.